Oktoba 10 mwaka 2022 imekuwa ni siku njema sana kwa record label ya Konde Gang kwa sababu ni siku ambao wanakumbuka ama wanasherehekea kutimiza miaka 4 tangu imekuwa ni record label ya kujitegemea. Yani toka Harmonize ametoka WCB na kuanzisha record label yake mwenyewe, ndipo ilipoanza miaka 4 iliyopita. Ilikuwa ni Oktoba 10 ndipo tukaweza kutambulishwa na kufahamishwa kwamba kuna kitu kinaitwa Konde Gang. Baada ya kutambulishwa tulifahamu kina Ibra, kina Angela, lakini baada ya wote hao kutambulishwa ndipo alipokuja Country Boy, akaja Cheed pamoja na Kituga, wasanii ambao walifurahiwa sana na mashabiki kutokana na uwezo wao mkubwa wa kufanya kazi tofauti tofauti. Ila baada ya miaka 4 sasa kupita, wao I think wana miaka 2 au kama sio mwaka mmoja na nusu wakiwa kwenye record label ya Konde Gang baada ya kutoka record label ya Kings Music kwa msanii Ali Kiba. Watu wengi walikuwa wakitamani sana kusikia wasanii wetu hawa baada ya kwenda Konde Gang ni vitu gani ambavyo watawaandalia, ni vitu gani watakavyovifanya. And of course wamefanya vitu vikubwa vingi sana. Kama umeweza kuwafuatilia kwa muda mrefu toka watoke record label ya Kings Music, wameweza kuachia projects tofauti tofauti kubwa ambazo of course ni kubwa sana. Kama Kituga ameweza kuachia EP yake, Killy pia aliweza kuachia EP yake zikiwa na nyimbo konki, nyimbo kubwa sana ambazo ziliweza kuwa push na kuwasogeza sehemu fulani ambapo of course ni sehemu kubwa ukiangalia kutokana na video ubora wake, ukiangalia namna ambavyo kazi zimefanya kwa quality iliyo nzuri sana. Sasa kitu ambacho kimekuja kuwa tofauti ni anniversary ya miaka 4 na kuweza kuhitimu, wao walivyoita Konde Gang wamesema kuhitimu kwa wasanii wao wawili ambao mwanzo hawakuweza kutambulisha ni nani na nani mpaka ilipofika Oktoba 10 na wakatoa public announcement ambayo iliweza kuelezea kwamba wanawaondoa wasanii wao wawili ambao ni Killy pamoja na Kituga. Ingawa wakati wanawaondoa Killy na Kituga hawakuweza kutupa sababu gani za msingi. Na kama umekuwa ni mfuatiliaji wa page ya Harmonize utakuwa ulikutana na posti aliyokuwa ameweka kwenye Insta story akiwapongeza wasanii hao na akasema yuko very proud kutokana na uwezo wao na kipaji walichonacho wasanii hao, namaanisha Killy pamoja na Kituga. Baada ya kuposti na kusema kwamba anangoja, yuko very excited kuona video zao mbili za mwisho ambazo Konde Gang wamewapatia bila shida yoyote ile. So we've been waiting for a while. Baada ya kusubiri na tamko hilo kutoka siku ya tarehe 12, namaanisha siku ya Jumatano Oktoba 12, tamko lingine likatoka likiwa likisikika kwamba Konde Gang wamefikishwa Basata, yani Cheed na Killy wamepeleka sakata hili la kuondolewa Konde Gang kulipeleka mpaka Basata. Watu wengi wakawa wanahoji ni kitu gani ambacho kimesababisha watu hawa waweze kupelekwa kule Basata, kwa sababu kama wameweza kutoa public announcement inamaanisha waliachana kwa wema, wakaachana kwa kufuata protokali zote ambazo zinatakiwa zifanye ili kuweza kuvunja mkataba. Na ukizingatia mkataba huu umevunjwa kwa sababu haukumalizwa. Watu wamezungumza kila mmoja kile ambacho wanaamini baada ya taarifa hii kutoka. Nakumbuka nilikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja alikuwa akizungumza kitu ambacho anahisi ni kitu cha kweli kabisa kuhusiana na hawa wasanii kuondoka Konde Gang. Sasa nikawa natafuta chanzo ambacho ni chanzo kinachoaminika na cha uhakika juu ya hili. Nimejaribu kuwapigia watu wa Konde Gang, kuwatafuta watu wa Konde Gang, lakini sikuweza kufanikiwa. Yaani taarifa zangu zile zikawa bado zinagonga mwamba kuweza kuachiliwa kwa uhuru kabisa, kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata taarifa kutoka pande zote na kufahamu kwa kina ni kitu gani ambacho kimetokea. Sasa nikakutana na taarifa ambayo imeandikwa na website ya Mwananchi ambapo wao wameielezea kwa kina kidogo. Mimi nitakusomea ambacho wamekiandika Mwananchi kwa sehemu, sitaweza kukusomea chote ili uweze ukaenda kutembelea website ya Mwananchi. Lakini pia mbali na kukusomea ambacho kimeandikwa na Mwananchi, pia nitapata nafasi ya kukusomea ambacho kimeandikwa na watu mbalimbali kama Diva the Boss, ambao ni mtu ambaye inasemekana ndo aliweza kuwaondoa wale wasanii kutoka Kings Music na kuwapeleka kwa Harmonize. So mimi nitakusomea kitu ambacho waliweza kuandika watu hawa, na baada ya kuandika ndipo na wewe utaweza kunipa maoni yako, unahisi kipi ni sahihi na kipi si sahihi. Nitanukuu ambacho kimeandikwa kwenye website ya Mwananchi na nitakusomea kwa kiasi fulani, ambapo wewe mwenyewe utabidi uende kusoma kwa kina kwenye website ya Mwananchi na kununua gazeti lao ili uweze kufahamu kwa kina. Wao wameanza kwa kuandika: sakata la Cheed na Killy la tua Basata, Harmonize Akimbia kikao, ndivyo alivyoandika Mwananchi, na aliyeiandaa hii habari anaitwa Nasla Abdallah kutoka Mwananchi Communication Limited. Taarifa inasema Dar es Salaam, msanii maarufu wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu kama Harmonize na uongozi wake wa Konde Music Worldwide umeingia mitini baada ya kutakiwa kufika Baraza la Sanaa BASATA kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na sakata la kuwatimua wasanii wao Killy pamoja na Cheed kwenye lebo yao. Tukio hilo limetokea leo Jumatano Oktoba 12, 2022 katika ofisi za BASATA Kivukoni jijini hapa, namaanisha Dar es Salaam, ambapo kikao hicho kilifanyika ilikuwa kifanyike. Hilo linatokea ikiwa imepita siku moja tangu uongozi au lebo ya Konde Gang kuweza kutangaza kuachana ama kuacha kufanya kazi na wasanii wao. Mwananchi wameendelea kukueleza mambo mengi na wameeleza namna ambavyo BASATA iliweza kuwatumia taarifa watu wao ili waweze kufika, na maanisha Konde Gang waweze kufika kwenye kikao, ila wamehitimisha kwa majibu ambayo yalitolewa na upande wa Konde Gang kwa nini hawakufika kwenye kikao hicho. Wao wanasema baada ya kuwatumia email ya kuwaomba kufika hiyo siku hawakuweza kufika. Kwa hiyo baada ya kuwatumia email ili waweze kufika, kuna mambo mengi ambayo yameelezwa hapa ndani. Wewe tafuta ama tembelea website ya Mwananchi ili uweze kusoma, ila mimi ninakupa nita dodoso. Baada ya kutoa taarifa hiyo, record label ya Konde Gang haikuweza kufika pale kwenye hicho kikao, na waliweza kutoa sababu kwamba walipata safari ya kuelekea South Africa. Nafasi walionayo ni kuanzia tarehe 18 Novemba, yani Cheed na Killy they have to wait until November ndipo wanaweza kaja kusikiliza sakata lao. Lakini BASATA wakasema haitowezekana kwa sababu wao pia wana protocol zao. Wao BASATA wakasema hivi, haiwezekani email waipokee tangu Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa, halafu inafika siku ya kikao wanasema hawawezi kuja na kwa sababu nyepesi. Kilisema chanzo, na meneja wa wasanii hao alitambulisha kwamba hiyo siku watakuwepo wana safari ambapo watakuwa wamesafiri, hawatakuwepo mpaka tarehe 18. So unaweza kuona namna ambavyo record label ya Konde Gang iliweza kuwajibu BASATA na kuwaambia kwamba wao kuweza kufika kwenye hilo tukio ni mpaka tarehe 18 ndipo watakuwa wamerudi nchini Tanzania. Lakini nikawa nataka kupata kujua hivi Diva ambaye yeye ndio aliyewapeleka watoto hawa atasema nini? Kila mmoja alikuwa na kiu na hamasa kusikia kitu ambacho atakisema Diva kuhusiana na hiki. Diva alianza kwa kuposti Twitter na taarifa yake akawa ame screenshot na kuileta kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye ile tweet aliyokuwa ameandika amesema hivi: ngoja ni posti umbea kidogo. Jamani, Killy na Cheed nasikia walitaka ondoka wenyewe, walichotaka ati maana hawana, walikuwa wanasaidiwa. Nasikia wakawa wanataka waandaliwe pati ya kuwaaga, wakakataa. Nao naona bora tu mwaya, watoto wa watu wameamua kuondoka waende kupambana wenyewe. Ni shauri, kama unafungua record label na unahisi huwezi simamia wasanii, jisimamie mwenyewe, maana we need to see mtu ana mafanikio kama hana ya kazi, kama hana ya kazi gani? Aku hongereni sana kama wasanii na watakia kila raheli. Ameandika Diva the Boss kupitia ukurasa wake. Aliendelea kwa kuandika maneno mengi sana, lakini yote alikuwa anaelezea hisia zake ama kitu ambacho alikuwa anataka kuelezea kwa hawa Killy na Cheed. Na aliweza kuandika caption nyingine hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema za ndani, you all know me. I'm a straight shooter. Anasema za ndani, I'm a straight shooter. Nisiogopa matusi wala anything, ila kazi hii ni ngumu sana kublog watu, hasa burudani in the, don't do bias. Sitaki take side. I'm a lil as you. Sijawahi na sitowahi. Ameandika maneno mengi mengi sana, kwa sababu nikisema nikusomee atakuwa haya make sense, ila anajaribu kusema kwamba yeye ameshafanya kazi yake na wala Hakushiriki kitu kingine tena baada ya hapo, kwa sababu aliachana na mambo ya muziki na aliwacha vijana waendelee. Ila kuna comment nyingi sana ambazo zimeandikwa hapa kwenye ukurasa wa Diva kuhusiana na hili swala la watoto kuondoka, ama anaweza kusema Killy na Cheed kuondoka. Nimekosea, nimewaita watoto Killy na Cheed kuondoka. So mimi nitakusomea baadhi ya comments za wadau mbalimbali ambao wameweza kufunguka kupitia ukurasa wa Instagram wa Diva the Boss. Kuna mmoja anajiita Jevin Alois. Yeye anasema inasemekana wewe ndio uliwatoa Kings ukawapeleka Konde ukawaacha, ndio chanzo cha kunyanyaswa huko. Huyo anaitwa Jevin aliandika hivyo. Lakini kuna mwingine anajiita God Rapper TZ, wewe si ndio uliwatoa kwa Kiba? Anamwambia Diva the Boss. Lakini kuna mwingine anasema nikikumbuka ulivyokuwa unamtukana Mondi ukawa unamsifia Konde, leo kiko wapi? Anamuuliza Diva. Yaani acha uolewe na mganga tu, maana wewe ni mzandiki mno. Lo, aliandika hivyo Kandra Mohamed. Ila ukiendelea mbele zaidi hapa kuna comment ya mtu mwingine anasema phew, Rayvanny alipotoka WCB ulikaa kimya huku posti wala kushuta. Saa hizi Lavalava amekaa kimya kama kiti cha suburu kutolewa kafara, pia umenyamaza. Muone msemi progress za Lavalava na Kuindalini, maana wana muda hawasikiki, ila kwa kuwa tunakujua Konde ndio anayewarusha roho, lazima ungepost without knowing unaipatia free air Konde Gang. Ongera muongozo uliovunda WC, uongozi uliovunda WCB tujue you are serious with blogging issues. Hizo ni comment za wadau mbalimbali. Comment ziko nyingi, watu wameweza kuandika maoni yao. Lakini wewe unaweza ukanipa maoni yako hapa juu ya hiki ambacho amekifanya Diva the Boss, alichokifanya, walichofanya uongozi wa Konde Gang pamoja na Killy na Cheed. Wao wameamua kwenda kushtaki, lakini pia baada ya kwenda kulipeleka hili kwenye Baraza la Sanaa, kuna watu ambao wameibuka na kuelezea hisia zao juu ya hili. Cha msingi usiache kusubscribe na endelea kukaa na Bongo News. Bongo News.